Ujambo na karibu katika rubaa za kimataifa kutoka Arusha One Radio. Jina langu ni Awadhi Rashidi. Usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa. Shirika la habari la serikali ya Korea Kaskazini limeripoti kuwa ujumbe wa ngazi ya juu wa Korea Kaskazini unafanya ziara nadra na ya kigeni nchini Iran. Mara ya mwisho maafisa kutoka Pyongyang kufanya safari iliyotangazwa hadharani kwenda Tehran ilikuwa mwaka 2019. Ujumbe ulioongozwa na waziri wa uchumi wa nje wa Korea Kaskazini uliondoka kuelekea Iran kwa ndege hiyo Jumanne. Hata hivyo, shirika hilo halikufichua zaidi kuhusu ziara hiyo. Mnamo mwezi Februari, kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un alimtumia salamu za pongezi kiongozi mwadhamu wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran Ayatollah Ali Khamenei kwa kuadhimisha miaka 45 ya mapinduzi ya Kiislamu. Kim alionyesha imani kwamba mahusiano ya kitamaduni na ya kirafiki na ushirikiano kati ya nchi hizo mbili yaliyoanzishwa kwenye barabara mapambano ya pamoja dhidi ya ubeberu yatapanuka na kuendelea katika nyanja mbalimbali. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Kigeni wa Marekani Matthew Miller hiyo Jumanne alisema kuwa Washington ina wasiwasi mkubwa kuhusu madai ya ushirikiano kati ya Tehran na Pyongyang katika utengenezaji wa makombora ya nyuklia na yale ya ballistic. Irani na Korea Kaskazini zimesalia chini ya vikwazo vikali vya kimataifa kuhusu mipango yao ya silaha. Wiki iliyopita shirika la ujasusi la Korea Kusini NIS lilisema kuwa linaendelea kufuatilia iwapo teknolojia ya Korea Kaskazini ilijumuishwa katika makombora balistiki ya Iran yaliyorushwa dhidi ya Israel kutokana na ushirikiano wa Korea Kaskazini na Iran katika siku za nyuma. Pyongyang pia imekabiliwa na shutuma kutoka nchi za Magharibi kwamba kundi la wapiganaji la Palestina Hamas ambalo lina uhusiano na Iran lilitumia silaha za Korea Kaskazini katika shambulio lake dhidi ya Israel hiyo Oktoba 7 mwaka jana. Shirika la habari la Korea Kaskazini lilisema madai hayo ni uvumi usio na msingi na uongo uliolenga kubadilisha lawama kwa mzozo wa Mashariki ya Kati uliosababishwa na sera mbaya za Marekani na washirika wake. Korea Kaskazini na Iran zimeshutumiwa na Marekani na washirika wake mara kwa mara kwa kutoa makombora ya mizinga na ndege zisizo na rubani kwa Urusi wakati wa mzozo wa Ukraine. Hata hivyo, Pyongyang na Tehran zimekanusha mara kwa mara madai hayo, huku Urusi ikisisitiza kuwa inategemea silaha zake inazozalisha yenyewe katika operesheni yake ya kijeshi huko nchini Ukraine. Na kwingineko, rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Irani Said Ibrahim Raisi amesema kuwa Israeli itaangamizwa iwapo itajaribu kuishambulia tena jamhuri hiyo ya Kiislamu. Rais aliwasili Pakistani hiyo Jumatatu kwa ziara ya siku tatu na alizungumzia mvutano hivi majuzi kati ya Tehran na Tel Aviv katika hafla ya Punjabi siku ya Jumanne. Iwapo utawala wa Kizayuni kwa mara nyingine utafanya makosa na kushambulia ardhi takatifu ya Iran, hali itakuwa tofauti na haijabainika iwapo kutasalia chochote katika utawala wa Kizayuni wa Israel. Jamhuri ya Kiislamu ya Iran imeapa mara kadhaa kuufuta, kuuangamiza na kuangusha kabisa utawala wa Kizayuni wa Israel. Akizungumza mjini Lahore siku ya Jumanne, rais aliapa kuendelea kuunga mkono kwa heshima upinzani wa Palestina dhidi ya Wazayuni. Pia alishutumu Marekani na nchi za Magharibi kwa pamoja kukiuka haki za kibinadamu, akiashiria nchi hizo zinaunga mkono mauaji ya kimbari ya Israel huko Gaza. Hadi sasa zaidi ya Wapalestina 34,000 katika eneo hilo wameuawa katika operesheni za kijeshi za Israel. Na kwingineko ni kuwa Urusi imeandaa kifurushi cha hatua za kulipiza kisasi katika tukio ambalo litahusisha nchi za Magharibi kutoa mali za Urusi ambayo imezuiwa kutokana na mzozo wa Ukraine. Katika mahojiano na mwandishi wa habari wa Urusi Dmitry Kishenov, mwenyekiti wa baraza la shirikisho la Urusi alisema kwamba hatua inawezekana Umoja wa Ulaya ya kutaifisha mali ya Urusi itakuwa isiyokuwa na kifani, akiongeza kwamba itaharibu uchumi wa dunia. Kwa kweli itakuwa haramu kabisa na kila mtu huko Ulaya anaelewa kuwa hawawezi kufanya hivyo, afisa huyo alisema. Tangu kuanza kwa mzozo wa Urusi na Ukraini mnamo Februari mwaka 2022, nchi za Magharibi zimezuia karibu dola bilioni 300 katika benki kuu ya Urusi ambayo nyingi zinashikiliwa katika Umoja wa Ulaya. Moscow imekashifu mara kwa mara unyakuzi huo na kuuita kama wizi. Maafisa katika mataifa kadhaa Magharibi, haswa Marekani na Uingereza, wakisisitiza juu ya kutaifishwa moja kwa moja kwa mali hizo licha ya wasiwasi ulioenea kwamba hatua hiyo haikuwa na msingi wa kisheria. Kinyume chake, Umoja wa Ulaya umekuwa ukisita kufanya hivyo, ikiripotiwa kuogopa kulipiziwa kisasi na Urusi. Mochnvenko alisema kwamba Urusi ina majibu tayari kwa jambo hilo.
Tuna mswada ambao tuko tayari kuuzingatia mara moja katika kujibu, na wazungu watapoteza zaidi ya sisi. Bila shaka wanaogopa hili, haswa kutokana na kwamba uchumi wao unazidi kuporomoka. Seneta huyo alidai kuwa Washington inazidi kuuangamiza Umoja wa Ulaya kisiasa na kiuchumi. Katika eneo la ulinzi na usalama, zamani ilikuwa kibaraka, lakini sasa imekandamizwa na Wamarekani. Sasa wanataka kuinyonya hata zaidi ili kuifanya isiwe na ushindani, alisema seneta huyo. Kwa kuzingatia hilo, Mochnachenko alipendekeza kwamba jumuiya ya wafanyabiashara wa Ulaya inapaswa kupinga vikali ujanja wa Marekani, lakini pia kukamatwa kwa mali za Urusi kwa kuwa wangekuwa lengo la msingi la hatua za kulipiza kisasi za Urusi. Wakati Umoja wa Ulaya ukiburuza miguu yake juu ya kutaifisha mali za Urusi, imekuwa ikifanyia kazi mpango wa kutoa faida inayotokana na fedha hizo ili kuinunulia Ukraine silaha na kuongeza uwezo wake wa uzalishaji wa silaha, jarida la Politico limeeleza. Mwisho wa rubaa za kimataifa kutoka Arusha One Radio. Jina langu ni Awadhi Rashid.